Mimi naitwa Baraka Nko, ni mwakilishi wa Bonite Bottlers, kampuni inayojihusisha na usambazaji na uzalishaji wa soda za Coca-Cola na maji ya Kilimanjaro. Kwa niaba ya kampuni tunampongeza sana mkurugenzi wa The Same Quality Foundation. Kitu anachofanya ni kitu kizuri sana, kitu kikubwa na ni jambo la kuigwa katika jamii yetu. Ameona kwamba kuna watu wanahitaji msaada na wameamua kuwasaidia. Tukwambie tu mkurugenzi kwamba sisi tuko pamoja na nyie, kama tunavyofanya kila mwaka, tutaendelea kufanya hivyo, kuwapa support yetu, ikiwa ni sehemu ya kurudisha kile tunachokipata katika jamii yetu hii. Lakini naomba niwakumbushe kitu kimoja tu. Sisi tuna maji yetu ya Kilimanjaro ambayo yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita moja, lita moja na nusu, lita 6, lita 12 na lita 18.9. Kama mnavyofahamu, haya ni maji ya kuaminika kabisa kutoka Kilimanjaro. Ni maji mazuri yanayofaa kwa afya zetu. Lakini kwa kipekee siku hizi tuna water dispensers ambazo tunaweza tukazitumia manyumbani kwetu. Ukiona kwenye nani letu hapa utaona kuna hii ndogo na hiyo kubwa. Hii ndogo inauzwa 25,000. Inatoa maji ya aina moja tu, lakini kuna hii nyingine ambayo ni auto. Hii itaweza kukupatia maji ya baridi, maji ya moto kabisa na maji ya kawaida. Zinapatikana kwa shilingi 280,000 hii kubwa, na tutakuletea mpaka nyumbani kwako. Unatupigia tu simu, tutakuletea mpaka nyumbani kwako. Maji hayo lita 18.9 tunauza shilingi 7,000 tu. Ni bei rahisi kabisa, almost lita 20 kwa shilingi 7,000. Kwa hiyo unaweza ukaweka nyumbani kwako ukatumia kwa ajili ya familia yako na watoto wako, lakini pia mnaweza mkatumia ofisini kwenu kama una ofisi yako. Kwa wale ambao wana ofisi, taasisi, tunakupa bure, tunakuazimisha wewe, kazi yako ni kununua maji tu. Kwa hiyo karibuni sana kwa ambao wanahitaji, tutakufikishia hadi nyumbani. Lakini nitoe rai kwa waandishi wa habari, tuendelee kupeleka hizi habari ambazo wanafanya hawa The Same Quality Foundation. Ni jambo jema. Kwa hiyo tuendelee kusambaza hizi habari kwenye jamii yetu, na ikiwezekana ifikie hata hatua mtu mmoja mmoja aweze kurudisha ile sehemu yake anayopata kwa jamii, kusaidia watu wenye shida. Nimeangalia hizo picha, ukiziangalia hizo picha za hao watoto kwa kweli zinatisha. Kama wameweza kufanya hivyo mpaka tabasamu la hao watoto likarudi, it's a good work. Endeleeni kuwa focused, msirudi nyuma, na Mungu atawabariki kwa hilo. Hatua moja. Asanteni sana.